Wake Bwana.
Thank you very much. Asante sana. Tafadhali tuketi. Familia ya ndugu na rafiki yetu Joseph William Nyaga.
He's commonly known as Shieko.
Okay. Good afternoon. As usual, karibuni sana hapa Embu.
Women Rep, Trans Nzoia County, Mama County, sina uwezo, nasema sina njia ya kuweza kunasimamia mambo ya communication from the parliament to our home. Tuungane pamoja kuendeleza maisha.
Mimi nitasema moja
kwa udugu na undani na umoja, yote itakuwa salama. I had two wishes. Alikuwa kitu ya kwanza, nasimama na familia yote. Tough man. Na alikuwa anasema tukienda left, tunaenda left wote. Akisema tunaenda right, tunaenda right. I'll take the mantle. But because of one reason or another, that is coming soon. Because mheshimiwa alikuwa pale, Mwiwana Munande, I come from the other side of the Nandi region. My Nandi region is
Kufikia kamba za viatu vyako, lakini ruhusu nikwambie karibu.
I want to recognize the arrival of His Excellency Ambassador.
Hamjambo tena. Salamu za Mheshimiwa mkwe na wasalamia katika jina la Yesu. Mheshimiwa ametuacha. Mtu wangu Gladys akuwe mlezi alipema Mheshimiwa, tutakutana na yeye siku ya
For the development of the people, and we give God the glory. Moses failed. See us even changing our Christian songs because we want to do a song that will praise this politician or that pastor. Praise the bishop. Now, Deuteronomy 32 ends with God's reiteration of his refusal to allow Moses to enter into the promised land with the children of Israel. However, to the promised land, he never does with the boundaries that are placed around him. Greatness is found in what one does, with the boundaries that will be placed. To now, when he is looking after a daughter who probably could be almost a granddaughter, and he's able to.
It's also the hardest to... Truth is that COVID took him in 4 weeks. Waziri Kagwe has much. Dad, we love you forever. Thank you.
So, Mwaniki and the boy he named after me called Norman, for those who may be willing and ready, he is still single, Southern Sudan, so that when they get children, the grandchildren will be blue duck.
Hawa wananchi sio vile tunafikiria, wanaelewa maneno. Hata haya maneno tunasema ya kubadilisha katiba, tusidharau hawa wananchi. Kabla hatujakuja kuwaambia hawa wananchi waseme yes ama no, kwanza tuwaambie ni nini hiyo wanataka kusema yes ama no. Kwanza tulete nakala na copies ya kutosha, kila mwananchi.
Ajisomee ama asomewe mpaka aelewe katiba mahali gani inataka kubadilishwa na ni kwa sababu gani na ni kwa faida ya nani, kabla hatujamwambia sema yes ama no. Nimesikia viongozi wengine ati wanasema ati mwananchi atachanganyikiwa, ati hawezi kujua gani ni devolution, hawezi kujua gani ni executive, hawezi kujua gani ni judiciary. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kabuchai, kama huyu mwananchi hajachanganyikiwa wakati ameenda kupiga kura, anajua atapiga kura ya MCA, anajua ni nani. Atapiga kura ya mbunge, anajua ni gani. Anajua kura ya women rep, senator, governor na rais. Sasa kama mwananchi hajachanganyikiwa, anajua tofauti ya MCA na mjumbe, kwani atachanganyikiwa vipi ati asijue gani ni executive, gani ni devolution? My friends, mimi nawauliza, tuache madharau, tuache kiburi, tuzungumze na wananchi polepole mpaka waelewe ni mahali gani ya katiba inataka kubadilishwa, kwa sababu gani na kwa manufaa ya nani. Ama unasemaje watu wa Kabuchai? Si namna hiyo? Mwisho mimi nataka ni wakati tunaongea siasa hii lazima tubadilishe. Na tutabadilisha. Hatuwezi kuwa tunaongea tu ati kila wakati tunaongea mambo ya viongozi, mambo ya wadosi, nani atakuwa prime minister, nani atakuwa deputy prime minister, nani atakuwa rais. Lazima pia tuongee mambo ya mtu wa bodaboda na mama mboga na ule wa chini. Ala, ama ni namna gani? Kwa sababu Kenya ni yetu sisi zote, my friends. Mimi nimekuja Bungoma hii, nimefanya harambee nyingi ya bodaboda. Na watu wengi walikuwa na madharau. Mbona deputy president anaenda kufanya harambee ya bodaboda? Bodaboda ni biashara kama biashara nyingine, marafiki zangu. Tuache kudharau biashara ya watu wengine. Kuna Mungu mbinguni. Hiyo biashara ndogo hiyo siku moja itakuwa biashara kubwa. Huyu mkwe ambaye amelala hapa hakuwa ati baba yake alikuwa chief ama baba yake alikuwa anajulikana. Si mtu tu ya kuhangaika hapa hustler ya town hii. Ama si huyu mtu ameanzia kwa kutafuta kiti ya councillor. Si huyu ni mtu hustler ya huko chini? Si alikuwa mjumbe? Si rekodi yake ndio hii tunasema hapa alifanya kazi ya muhimu. Sasa nani anasema lazima ujulikane ndio ukue kitu kwa Kenya hii? Hapana, hapana.
This is Kenya. Let us make ourselves truly Kenya. Let us unite. Let us not be divisive. Let us build consensus on many issues. Let us walk away from this notion that if you have a different opinion from mine, you've become an enemy. Let us make our civil service work, because the debate around the BBI has gone on and on and on. And I can tell you for free, we are reaching a stage where you're paralyzing the public service because one is looking and wondering, are you for BBI or anti-BBI? Let us put closure in a very well-organized way with broad consensus so that this matter is behind us and we can unite again as a Kenyan to focus on the recovery of the economy of this country. That should be our singular goal.
I pray and hope this referendum will not be divisive, because the repercussion of a divided nation will be bad. I appeal that it must be a unifying referendum, or if none, no referendum, but a unity of purpose to build this nation.
I want to ask all of us that We must not be too hard on each other. I think we can always build the necessary consensus that will bring people together. We can always find common ground and we can always agree. When we look hard enough, we will get the options that will bring all Kenyans together. And so even in a moment like this, we must always be careful to accept that a good idea will always give way to a better idea, and we can always build the necessary consensus to take us forward. I am confident that we have the wherewithal, we have what it takes to carry everybody into the future.